Rais William Ruto ameongoza mkutano maalum wa magavana hii leo katika juhudi za kuzima uhasama kati ya serikali kuu na zile za kaunti. Kupitia mkao huo wa kila mwaka kati ya serikali kuu na magavana katika ikulu ya Nairobi, Rais ametumia fursa hiyo kutangaza kuwa serikali kuu itakamilisha shughuli ya kuhamisha rasilimali na majukumu yaliyosalia kwa kaunti kufikia Julai mwaka ujao.
Ni mkutano uliochukua zaidi ya saa 2 huku Rais William Ruto akiwahakikishia magavana kwamba serikali inajitahidi kulipa madeni yaliyopo.
As and when the situation improve, we want to be consistent as we support counties to discharge.
The Treasury has worked hard over the weekend, and that money will not have to wait for the Thursday deadline. It will be released today.
Serikali kuu ikiwahakikishia magavana kwamba baadhi ya majukumu ambayo yangali kuhamishwa kutoka kwa serikali kuu hadi kaunti yatachapishwa rasmi kwenye gazeti la serikali kama hakikisho ya kujitokea kwa ufanisi wa ugatuzi kufikia Julai mwaka ujao.
That the corresponding resources related to the unbundled and gazetted functions shall be transferred to the county governments commencing July 2025.
Makala hayo ya 11 ya uongozi kuu ya serikali kuu na magavana yakifanyika takriban siku 10 baada ya Rais Ruto kutia sahihi kuwa sheria mswada wa ugavi wa rasilimali ya shilingi bilioni 387.4 kwa serikali za kaunti. Mkutano huu unawania kutoa suluhisho kwa masuala tofauti yakiwemo usambazaji na utumizi wa fedha. Seth Olale, Runinga ya Citizen, Ikulu ya Nairobi.